Asifiwe tena. Nina kusalimu kwa jina la Yesu. Wale wanaofuatia pia kwa njia ya mtandao wa Facebook, tutafanya utambulisho baadaye kama nilivyosema, lakini nimefurahi kuona jina la Baba barikiwe sana. Semina yetu itaendelea vizuri kama tulivyosema, na mtumishi wa Mungu Reverend Tackson yupo tayari kabisa kutuhudumia, lakini nilitaka kidogo tu wakati anakuja nitasema kidogo na viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia ni mwalimu wa viongozi, nimeandika kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Ni kitabu kimoja kizuri sana sana. Viko vichache tu pale nyuma, unaweza ukapata baadaye na kopi yako, na Mungu atakubariki sana sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na mwalimu anakuja kufundisha wa pili, kama nilivyosema walikuwepo jana kwenye semina ya wanandoa, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri sana. Nilifurahi kumuona Askofu kwa Mti pamoja na mke wake, Mungu akubariki, na wengine wote tumefurahi kukuona. Naomba umwambie jirani yako, Apostle amefurahi kukuona. Mchungaji Luka amekuona, ubarikiwe sana. Yeah. Naomba Mchungaji Luka uhamie huku, Mchungaji Abigaili uhamie huku. Amen. Kama kuna mchungaji mwingine katikati yetu, viti viongezwe na visogee kwa mbele, yaani hivyo viti visogee karibu na kwa mchungaji pale pale, hivyo hivyo vokae hivyo hivyo, ndio. Kama yuko mchungaji, yeye ibaki hapo hivyo hicho kiti, yes. Wakae kwa pale hapo, pabaki hivyo viti vitatu vibaki jinsi vilivyo. Yeah, hiyo pochi ya mimi kule. Viti viongeze kama hapo, wachungaji wakae kwa hapo hivyo, wazee wa kanisa pamoja na watu wengine watakaa. Yeah. Amen. Leo hii ni sema ya wachungaji, kwa hiyo viti kwa upande wa wachungaji viongezwe, sio tena wanakuja alafu ndio na watakuwa wengi. Amen. Ili wachungaji wakiwa upande wao na wazee wakiwa upande wao, na hivi viti vya hapa pia vikasogea, yaani hivi hapa visogea hapa, watu wakae sehemu moja. Hivi. Haleluya. Na wewe unatupatia kwa njia ya mtandao, unaweza ukasogea pale ulipo, ukae vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na dakika chache tu ambazo nitasema, lakini kama utasikiliza kwa makini itakusaidia. Na mara nyingi nasema mimi sifundishi wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siwafundishi wachungaji, bali tunakumbushana. Tunakumbushana na itakusaidia. Ni mimi tu kwa sababu nimepata nafasi ya kuwa na microphone. Lakini kila mmoja wetu angeweza kusema. Lakini mtumishi wa Mungu anakuja, yupo, na tutakuwa na muda mzuri. Na pia wachungaji, kama una maswali, ninaomba uandike. Naomba shemasi, naomba ufanye utaratibu kupata karatasi, unaweza kuandika maswali mapema ili kwamba mtumishi wa Mungu akija anaweza pia akapitia yale maswali akajibu. Kwa hiyo Mungu atatubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka kusema kwa kifupi, kwa dakika chache, kwenye kitabu changu nimeandika sifa za kiongozi, sifa za viongozi, na mojawapo zipo nimeandika ni 31, 25, lakini leo nataka nizungumze moja tu ambayo ni kugawa, kuwa na uwezo wa kugawa na kusimamia majukumu. Na uzuri pia tuna wazee wa kanisa mahali hapa na viongozi mbalimbali. Hii hapa itakusaidia sana, kwa sababu nimegundua kitu ambacho kinasababisha huduma nyingi zisikue au zisiwe mafanikio ni kukosa viongozi ambao wako chini yetu wanaofanya vizuri. Na pia ukifanya vitu vyote wewe peke yako hauwezi kuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu huwezi kujigawa. Na hilo ni Kosa kubwa ambalo sisi wengi tunafanya. Kwa hiyo sifa kubwa ya kiongozi sasa, kuanzia juu, mchungaji, askofu, hata rais wa nchi au nani, mkurugenzi, ili afanikiwe lazima awe na uwezo wa kugawa majukumu. Na moja ya shida kubwa ya sisi kama viongozi ni kutokugawa majukumu. Na labda niende tu mbele kwenye somo langu, sababu sitakuwa na muda wa kutosha. Kwa nini viongozi wanaogopa kugawa majukumu? Kwa nini? Moja, wanaogopa kugawa majukumu kwa sababu wanafikiri wale ambao wanawapa majukumu ya kufanya hawana uwezo wa kufanya kama wao. Kwa hiyo unaogopa kama unampa mtu kuhubiri, unajiuliza atahubiri vizuri kama mimi, akifanya makosa itakuwaje? Kwa hiyo ni moja ya hofu ya viongozi. Lakini mimi nasema kwamba wape watu nafasi ya kufanya makosa, kwa sababu tunajifunza pia kupitia nini? Makosa. Ya baba sana.
Amen.
Lakini hofu ya pili ambayo viongozi tunakuwa nayo ni kwamba tunaogopa tukigawa majukumu, wale watu ambao wako majukumu wanaweza wakapendwa zaidi ya wewe, na hiyo hatari iko, kwa sababu unakuta wakati mwingine jaribu kufanya siku moja majaribio ambayo ulishafanya kanisani kwako, unaweza ukampa labda ni kiongozi wa vijana au ni mzee wa kanisa akahubiri, hiyo siku washirika wanarukaruka mpaka wananyanyua viti, lakini wewe ukihubiri labda wanaangalia sasa. Lakini haijalishi kwa sababu bado wewe ni baba. Lakini hofu ya tatu ambayo inakuwepo ni kwamba viongozi wengi tunaogopa tunapogawa majukumu, wale ambao tunawapa yale majukumu, na hii inatokea, wanaweza wakawa wasaliti. Yaani unampa, kumbe yeye lengo lake anataka kuchukua moyo wa watu. Na hata wakati mwingine, kwa mfano, tuna hizi huduma za nyumba kwa nyumba, unampa mtu kuwa shemasi huko kwenye mtaa, kesho kutwa unakuta imeandikwa kanisa lenye upako wa kwenda mbinguni, ameanzisha kitu chake. Hivyo inatokea. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wanaogopa kwamba, na imetokea mara nyingi, na hiyo ndio kosa kubwa la wale ambao wanapewa majukumu ya kuweza kufanya yale ambayo ni tofauti. Sasa sifa kubwa ya kiongozi mzuri ni kuwa na moyo wa kugawa madaraka kwa watu wengine. Kuwa na moyo wa kugawa madaraka kwa watu wengine. Kutoka 18, 14 mpaka 22 tutasoma pale, na ile Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Hapa tuna habari ya Yethro pamoja na Musa na habari ya wale mitume 12. Only secure leaders give power to others. Ni viongozi wanaojiamini peke yake ambao wanatoa madaraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Only secure leaders give power to others. Nataka kukuhakikishia, kama hujiamini hauwezi kugawa madaraka kwa watu wengine, haiwezekani. Kwa sababu unakuwa unaogopa hata hiyo kwamba, kwa sababu unaweza kuhubiri ujumbe watu wakampenda, unaweza kufanya hivi na nini, lakini kama unajiamini utagawa madaraka na utaendelea na mambo yako kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. John Maxwell anasema leadership is one of the things you cannot delegate. You either exercise it or abdicate it. Uongozi ni mojawapo ya vitu ambavyo huwezi kuvikasimisha. Tunapatana jamani? Yaani nafasi yako kama mchungaji hakuna mtu mwingine anaweza akachukua. Nafasi yako kama baba hakuna mtu mwingine anaweza akachukua hiyo nafasi yako. Labda nizungumze kwa lugha rahisi. Wamama wengi wa nyumbani, wamama tunafuatana, tunakuwa na wale wasaidizi, msichana wa kazi. Kuna baadhi ya wamama wale wasichana wa kazi wanakuja kuwasaidia, kwa hiyo wamekasimisha madaraka kwa wale wasichana wa kazi. Yeye ndo anapika chai, wengine mpaka wanaenda chumbani kutandika vitanda. Sasa Mwisho wa siku wamama wengi au wachache wamejikuta kwamba mpaka nafasi yake ya kuwa mke imechukuliwa na nani? Na msichana wa kazi. Wangapi wameshasikia hicho kisa? Kwa nini? Kwa sababu kakasimisha mpaka sababu wewe nani fulani nenda kwa baba yako huko kafanya hivi. Ukimruhusu msichana wako wa ndani aingie chumbani kwako atandike kitanda, unategemea nini? Eti watumishi wa Mungu. Hiyo sasa nataka mfano tu kwamba ule kama wewe nafasi yako kama mama hakuna atakayechukua. Wewe ndio utakao baki nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa hiyo uongozi mmoja wapo wa vitu ambavyo huwezi kumpa mtu mwingine asimame. Kwa viongozi wazuri wanahamisha na kugawa madaraka kwa wengine. Na tunasema madaraka, kugawa madaraka inamaanisha kukabidhi mtu mwingine, kuchagua mwakilishi. Kwa hiyo kiongozi mzuri siku zote hata kama amegawa madaraka, jicho lake linakuwa pale. Naomba nisikize kwenye point hapo. Naomba nisikize vizuri. Wakati mmoja nilimpanga mzee wa kanisa. Sio hawa. Hawako hapo. Nilimpanga kuhubiri ibada ya Jumatano. Sasa nilimpanga kuhubiri, kwa hiyo mimi nikajua kwamba nilikuwa nimepata dharura fulani. Kwa hiyo nikasema mzee wa kanisa utahubiri. Sasa kwa sababu nimeshampa, kwani ukimpanga mtu kuhubiri si umeshampanga kuhubiri? Na sisi wachungaji unapompa mtu kuhubiri unakuwa mwepesi zaidi. Kwa hiyo unajua kwa mtu atafanya. Lakini ashukuriwe Mungu hiyo siku huko nilipoenda niliwahi kurudi. Lakini nataka kuhakikishia wachungaji mlioko mahali hapa na watumishi wa Mungu, yule mzee wa kanisa hakutokea. Sasa fikiria labda mzee mwingine wa kanisa ndio yupo, alafu yule ambaye ndiye amepangwa hakuja, unategemea hiyo ibada itakuwaje? Watasema yule aliyepangwa kuhubiri hayupo. Naona, lakini kosa, nani anaweza kuniambia nilifanya kosa gani? Naomba microphone kwa kule. Nani anaweza kuniambia nimefanya kosa gani? Nyosha mkono. Sisi tunajifunza jamani. Nani anaweza kuniambia nilifanya kosa gani? Ah, wewe sikupi. Nataka mwingine. Ah, mchungaji Abigail ukajaribu? Si kujaribu tu. Nimempa mic. Nilifanya kosa gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwaminisha mtu mmoja tu hao, yani na pia hukuwaweka huru kwamba wakati wowote wanaweza, yani wawe tayari wakati unaofaa na usiofaa, na yoyote anaweza akafanya chochote kama kiongozi.
Amen.
Pale pengo linapotokea, mwingine anasimama bila kuonyesha madhaifu.
Amen. Hilo ni jibu mojawapo. Asante. Mchungaji Kisa, nimekosea wapi? Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Jibu zuri kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, ulipokosea ni pale ambapo ulimkabidhi kazi ya kufanya au kusimamia ibada na kuwa mhubiri, lakini haukumfuatilia mpaka saa ile ibada inapofika.
Sawa. Pige makofi, amejibu vizuri. Pige na mchungaji Abigail pia amejibu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba unisikize. Hiyo ni muhimu sana kwamba umekasimisha lakini hujafuatilia. Kuanzia siku hiyo nikawa nikikupa hata mhubiri mgeni, unaweza ukampa mhubiri mgeni kwamba utahubiri, alafu ukarelax. Unaweza ukashangaa inatakiwa mpaka siku ya ibada, mzee vipi unakuja upo? Kwa lakini ili kwamba kama hayupo ufanye mabadiliko. Kwa hiyo tunaposema kanuni tunazungumza hapo kwamba unapokasimisha madaraka unatoa mikono yako, alafu macho yako yanakuwa kwenye lile jukumu. Tunasema hands out, eyes on. Usikasimishe madaraka alafu tena wewe ndio unafanya. Si kuna viongozi wanafanya hivyo. Yaani amekupa wewe ndio utakuwa mzee wa kanisa, alafu Jumapili yeye ndio anatangaza na matangazo. Mchungaji. Tuko pamoja? Au umemkasimishia mtu yote? Sasa sizungumzi kwa wachungaji yoyote kwenye nafasi yoyote umemkasimisha, lakini at the end of the day bado wewe ndio unafanya yale majukumu. Sasa hapo hujakasimisha. Lazima unamwamini yule mtu uliyempa majukumu na afanye. Na hiyo ni kosa kubwa la sisi viongozi wengi kwenye sekta mbalimbali kwamba Hata wale unaowapa sasa, kwa sababu uamini na bado wewe unaweka mikono yako. Ndio maana nikasema namba moja, lazima uruhusu watu wafanye makosa. Wakati mmoja nilienda kwenye mkutano mmoja wa mchungaji mmoja huko, alikuwa anahubiri, kuna mgeni ambaye alikuwa anahubiri kutoka Marekani. Kiingereza cha Kimarekani ni tofauti na Kiingereza cha Uingereza au na hata ambacho tunaongea sisi. Sasa yule ambaye ni mchungaji mkuu alikuwa amekaa Marekani sana. Kwa hiyo sasa mdogo wake alikuwa anatafsiri. Alikuwa anafanya makosa, yaani kwenye kule kutafsiri ana tafsiri vitu vingine kabisa. Mhubiri anasema simama, yeye anasema kaa. Unanipata ndio kusema?
Ndio, ndio.
Wewe ungefanyaje? Na unajua Kiingereza. Ungefanyaje jamani? Nauliza ni swali. Ungefanyaje? Mchungaji, askofu kwa mtu ungefanyaje? Ungechukua nafasi. Lakini yule baba yule askofu alikaa kimya. Kila kitu anasikia anasema kaa, hajasahihisha chochote. Kamwacha afanye nini jamani? Makosa. Unaweza ukaamua kusahihisha, lakini wakati mwingine unanyamaza tu. Sio kwamba hujaona kama imefanyikaje, kwa sababu wakati mwingine unaposahihisha pale papo kwa papo unavunja ujasiri kwa yule ambaye umempa majukumu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa kugawa majukumu sio ishara ya udhaifu, inamaanisha unamwamini mwenzako kwamba timu yako inaweza kukusaidia. Unaweza kuwa mzuri katika vitu vingi, lakini utafanikisha mambo mengi kwa urahisi unaporuhusu ujuzi wa watu wengine wakusaidie. Yaani ni sawa, unaweza, mimi hapa naongea na wewe, naweza kupiga kinanda, naweza kupiga gitara besi, naweza kuimba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini sasa Jumapili nikajikuta niko kwenye gitara besi, lakini yuko mtu ambaye anaweza akapiga gitara besi. Kwa hiyo nikimwachia hivyo, mimi nitafanya kitu kingine. Wachungaji tuna zile Sunday school za watu wazima. Mimi nimeandika kitabu cha Sunday school ya watu wazima, lakini sifundishi mimi. Yuko mtu mwingine anafundisha, na ile kanisaidia sasa hapa kanisani. Kwa mfano, wakati mwingine Sunday school zinaendelea, kuna Sunday school ya watu wazima inaendelea, mimi nikaingia kuanzisha darasa lingine la viongozi. Kwa hiyo wakati watu wengine wanafundishwa Sunday school na wale watu walioamini, darasa la uongozi linaendelea. Je, kama ningekuwa sina watu ningeweza kufanya ile darasa la uongozi? Isingewezekana. Kwa hiyo utafanya vitu vingi sana pale ambapo unatoa madaraka kwa watu wengine. Lakini niseme tu kwamba kabla siendelea mbele kidogo, moja wapo ya shida ambayo tunapata especially kwenye mataifa yetu ya Afrika, wakati mwingi hatuna watu ambao ni committed. Yaani unaweza kumpa mtu kitu na asijali wala asi. Kwa hiyo unakuta mambo haya. Lakini kama viongozi ambao tuko nao, wazee wa kanisa ambao tuko nao, mashemasi ambao tuko nao, wakasimama kwa nafasi zao vizuri, mchungaji, kazi yetu itakuwa rahisi. Kuna vitu vitatu wasema, when you are looking to a good leader, look for fat people. Nikaongezea moja na committed, yaani kwamba lazima fat au faithful, available na teachable, yaani awe mtu ambaye anapatikana. Una mzee wa kanisa ambaye hahudhurii ibada za katikati. Una mzee wa kanisa au kiongozi wa wamama mmepanga sio kukutana Jumatatu, kiongozi wa mama yuko anauza nyanya, alafu mnakuja kusema kwamba mbona wamama hawaji? Sasa mama watakuja vipi wakati mwenyekiti hajaja? Si mnanipata ninachosema? Anacheka. Kuna wazee wa kanisa yuko kanisani, ni mzee wa kanisa, ana miezi mitatu hajaja. Alafu na mchungaji bado anasema na mzee wangu wa kanisa. Mimi wanafahamu kabisa hapa nitakutimua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa kanisa lazima awe available, apatikane. Kuna nilipita vijijini, mchungaji Luka kule vijijini, wakati mwingine kuna vituko vingine vinaendelea. Mchungaji ni mchungaji afu ni mkulima. Kwa hiyo wakati mwingine anatoka na suruali amekunja, anakuja ibada ya katikati. Akichelewa mtajua wenyewe. Sasa kama mchungaji hayupo, mimi nakuja kufanya nini? Hamna kitu kama hicho, haiwezekani. Mzee wa kanisa. Kwa hiyo nasema hili somo ni zito sana kwa sisi viongozi, kwamba kama una viongozi ambao ni available ni ngumu sana. Mimi nishawaambia kanisani kwangu wazee wa kanisa na hata wanaotusikia sasa hivi. Mzee wa kanisa anatangaza au katibu, jamani kuna mkesha, alafu yeye alitangaza hajaja. Unafikia nini? Kesho hatakuja kwenye mkesha. Tutoe mafungu ya 10. Najua sio wachungaji mwaminifu sana kwenye hilo eneo, lakini fikiria kuna wachungaji wengine labda hawapo hapa, hata sadaka hatoi, alafu anasema jamani watu ni wagumu. Sasa hata kama hujawaambia wanaona kama katika ulimwengu wa roho ina register, hawatoi. Yaani inajua kwa mfano niache pochi yangu, lakini tuseme hii ndio 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana, ni sadaka. Wewe mchungaji unaomba tuombee sadaka kila Jumapili, Baba tunaomba bariki, unamaliza halafu hujaenda kutoa, nini kitatokea? Wanaangalia kama hivi. Sasa na kwenye kila eneo tutazungumza na viongozi wote, ni muhimu sana kwamba kuwa available, wewe kupatikana, lakini nasema available, lakini pia kiongozi ambaye ni mwaminifu au unapochagua ni mwaminifu. Nikawaza nilipokuwa pale ofisini, nikasema ni kosa sana kumchagua kiongozi kwa sababu eti ana hela au kwa sababu eti ana elimu. Ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuchagui viongozi kwa sababu wana elimu. Achague viongozi kwa sababu ni waaminifu. Kama kata kuchukua kawaida. Ni waaminifu. Kwamba ni mwaminifu kwenye mafungu ya 10, ni mwaminifu kwenye kuwahi ibada, ni mwaminifu katika maisha yake hata ya kawaida. Kama sio mwaminifu hafai kuwa kiongozi. Mungu atusaidie sana. Kwa nataka sisi tuongea na sisi wote kwamba tufahamu hilo katika hilo eneo kwamba wewe kama uko mahali hapa umechaguliwa uwe mwaminifu. Asema mwaminifu kwa madogo. Na labda niseme kwa wale wanaotufuatilia, viongozi ambao ndio wazee wa kanisa au viongozi wengine, kabla Mungu hajamuita mtu kuwa mchungaji, lazima ampe jukumu la kufanya ndogo. Unapokuwa mwaminifu ndio unapanda daraja. Ndio maana ni kosa tu mtu kutoka akawa mchungaji. Ndio maana sasa hivi tuna wachungaji wakati mwingine ukimwangalia unasema huyu mchungaji kweli au inakuwaje? Kwa sababu hana yale malezi. Mungu hawezi kukunyanyua ghafla tu pa ukawa pale mchungaji. Aiyo. Hata kama ni askofu hawezi ukashangaa tu eti leo umekuwa mchungaji alafu ukawa askofu, hamna. Inaenda taratibu. Kwa hiyo wale ambao tunatumika chini ya wachungaji, ni muhimu kuwa waaminifu kwa yale madogo tuliopewa. Fanya kwa uaminifu wote. Haleluya. Sometimes wanasema sasa kwani tunalipwa? Leo ni mzee wa kanisa. Hatukulipi sisi, hata sio wachungaji. Kuna mtu analipwa hapa? Wachungaji. Tunalipwa na Mungu, si ndio? Tuko jamani sawa? Ndio maana tuna hao wanatusumbua hao wa kwenye muziki. Wanataka walipe. Mimi wachungaji hapa, mchungaji Abigaili, niliamua kutunga album. Album hiyo naimbaga mwenyewe na mke wangu namwimbia. Albamu yangu ina nyimbo ni 8. Kwa nini nitunga? Unamkaribisha mwimbaji anakwambia mwekee advance 300,000 kabla hajaja. Nikasema ngoja mimi najua kuimba, ngoja niimbe. Nikaimba, haleluya. Na nikawa naimba kwenye mikutano yangu, naimba mwenyewe hivyo, nikawa hata mnialike.
Haleluya. Napenda kuimba sifa zako, napenda kusifu jina lako, jina la Yesu lashinda majina yote, jina la Yesu kiboko ya mapepo, napenda. Haleluya. Sasa nikatunga kwa sababu gani? Na hata sasa hivi mara nyingi, mara chache sana kukaribisha waimbaji kwenye, yaani utakuta labda choir zinaweza kukaribisha, akiwa waimbaji binafsi na kuelekea, najua ananisikiliza, na sisi wachungaji tumewaharibu. Yaani mchungaji anakwenda kuimba, kuhubiri, anapewa 20,000, alafu mwimbaji anapewa milioni 1, kaimba dakika 3. Hiyo wanafanya mchezo, unafikiri utani? Wachungaji kwa mimi na wachungaji mnasikiliza, na kwamba sio mwimbaji anayesababisha watu waje kwenye mkutano. Ni kwa sababu ya uvivu sisi wachungaji wengine na kanisa kutokuomba vizuri, ndio maana tunafikiri kwamba waimbaji ndio hamna hiyo kitu. Haipo. Hiyo ilikuwa ni zamani, sasa hivi hamna. Kuna mkutano nilikuwa mimi nasimamia mkutano wa Daniel Kolenda, nilikuwa mmojawapo wa viongozi pale Kimara. Walikataa kabisa. Walikataa, hakuna cha simu mwimbaji. Ukitaka kuimba hakuna hela. Wanasema oh, bwana wachungaji nini na nini, nini na nini. Mimi niseme tu hivi. Wewe kama ni mwimbaji unasikia mahali hapa unapo kanisani piga kinanda, hiyo ni huduma yako. Fanya kazi. Kwani wewe ni mchungaji? Mchungaji sisi hii hapa ni full time kazi. Maana yake Mungu anatulipa. Sasa wale huduma madhabahuni, yale madhabahuni, uvivu tu wa kutokutaka kufanya kazi. Kwa wale ambao wanasikiza kwenye, kama labda umechukuliwa full time labda huko kanisani unapiga kinanda, tutakulipa kama hivyo, inawezekana. Lakini hivi sasa hivi wachungaji, anayefagia kule chooni alipwe, mzee wa kanisa alipwe, shemasi wote wako madhabahuni alipwe. Sasa mbaya zaidi, sadaka yenyewe watu wanazotoa ni 200, 500. Kweli hapo patakuwaje? Si mnanipata jamani? Mnanielewa? Yaani hapo balaa itakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nasema naweka balance tu sisi. Kama labda mpigaji yuko full time kanisani, sio anafanya kazi yake nyingine au yuko huko akaa kanisani, naweza akalipwa kwamba anafanya kazi akalipwa, hiyo ni kazi, lakini kuna huduma ipo. Lakini tunasumbuka kwa sababu hatuna watu ambao ni waaminifu katika yale maeneo ambayo Mungu amewapa. Kwa hiyo wanataka, kwa hiyo mwaminifu tu, Mungu anakutumia, ndo Mungu anakunyanyua. Mimi niseme hapa kwa wale wanatufuatilia, viongozi wengine hapa, mimi nilianza taratibu kupiga gitaa, kufunga hizo vyombo, kufanya hiyo imenisaidia. Sasa hivi kama hakuna mwimbaji, mimi naimba. Mimi nakueleza mchungaji, kwa mtu anafahamu, askofu kwa mtu anafahamu. Hakuna mpiga kinanda, napiga. Na hiyo mchungaji, kama hujapita huko, kama hakuna ile hata mitambo inawezekana hata hujui na washaji. Unasema jamani, samanini leo hakuna fundi mitambo. Si ungepita kule, kama ungepita kule ungeweza kuwasha mitambo. Wachungaji wanaoniangalia, unajua ni kuhubiri usiangalie wachungaji, wewe angalia huku za huku. Lakini inatusaidia, hii inajenga kwetu sisi. Kwa hiyo wale wanaona, kwa hiyo wewe fanya kitu unachoweza kufanya. Sasa hivi unaweza kuchukua video hivyo, unaweza kufanya nini? Kwa sababu ninajifunza. Juzi tulikuwa mahali wiki iliyopita huko si wapi, tulikuwa mahali sasa nachukua kila mahali nakwenda nachukua live, nachukua live. Sasa nikampa mtu mmoja na alikuwa ni mchungaji. Kaambia rekodi live. Sasa anaporekodi kama pale, sasa sijaelewa, najua na inarekodiwa vizuri, si ndio? Tuko bize na mifano, tunakaa chini, basi unajua unapojua huko unachukuliwa kule, unaonesha na madoido mengine kwamba huko live na nini, na naambia wale live, jamani mnatufuatilia si na nini. Hey, kuja kuangalia baadaye. Sasa yuko wapi? Hey, karekodi sekunde 26. Mjumbe wote umefanya nini? Umepotea. Kwa nini? Kwa sababu hana ule uzoefu.
Kwa hiyo nataka kutia hata sio wachungaji na sio kwa mahali hapa, jaribu kufanya vitu mbalimbali, itakusaidia huko mbeleni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kitu kingine tunapochagua hapo, nazungumza kukasimisha madaraka, lakini kuna mambo manne ya kuangalia, kwamba awe teachable. Awe teachable, mtu ambaye anafundishika. Wapendwa, ukiwa na mzee wa kanisa, ukawa na kiongozi wa mama, ukawa na kiongozi au mchungaji msaidizi au nani ambaye ameshafika, unayo kazi. Kazi unayo. Ukifungua tu Biblia Yohana 3:16, sasa hiyo tumejua hiyo. Kwa maana jinsi Mungu anataka mchungaji ana ujumbe wa kuhubiri, kwa maana jinsi. Sasa kumbe ujumbe kwa maana jinsi hii inaweza ikafundishwa hapo mpaka ukatoa macho kama mjusi aliyebwana kwenye mlango kwamba haya mambo yakoje. Sasa wewe unasema tu kama, na hakuna kosa kubwa la kiongozi yoyote kumzoea mchungaji wake. Hiyo ni kosa kubwa sana. Ukishamzoea mchungaji wako ndio kila kitu kimeshaharibika, huwezi kupokea. Ukimzoea mume wako, ukamzoea mke wako, hakuna kitu kitachotokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuwa kufundishwa, hiyo najua. Hiyo najua. Hata sio wachungaji, ndio maana hata tuko hapa sasa hivi. Kama hauna moyo wa kufundishika, kuna wengine kila saa, bwana tutegemea hapa atasimama mtu kutoka Marekani. Sasa huyo Nengala anatuambia nini sasa hapa? Sasa anatupotezea muda wetu tu. Sisi tunamtaka hata hii peke yake bado na yenyewe ni sehemu ya package. Hiyo mimi nakumbuka nikiwa ndo nimeokoka. Sasa ndio hivyo sasa tunampa mzee wa kanisa afundishe. Mimi nilikuwa nataka afundishe askofu. Huyo mwingine huyu bwana. Kwanza naangalia. Sababu kwenye mahubiri kuna tofauti. Kwa mtu mwingine akifundisha, haleluya, anaruka, anafanya hivi, afungia kijana anasimama kama sita kusema ni mlingoti au ni sanamu, lakini amesimama hivi aondoke. Bwana asifiwe wapendwa, Mungu tu anatupenda jamani. Sasa jamani, hapa tutalala. Lakini hata kwa huyo huyo kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nikasema hata akisimama mtoto hapa sasa hivi hapa akafundisha, kama unaamua kufundishika utapata. Lakini kuna watu ambao hao wanasema mimi sasa ndio maana kwa mfano kwamba yeye hawezi, yani ameshafika, yani lakini wanasema hivi wataalamu wa uongozi kwamba unapoacha kujifunza ndio hiyo siku ambayo umeshakufa. Yaani siku unapoacha kujifunza ndio siku ambayo umekufa katika mambo ya uongozi. Kwa lazima ujifunze kila siku. Hata hapa sasa hivi unatakiwa ujifunze. Mimi jaribu langu kubwa nikiingia kwenye maktaba ni kununua vitabu. Nitanunua vitabu hata kwa 100,000, alafu nitakula shilingi 10,000. Muulize mwenzako, wewe unapoingia kwenye maktaba na ukakuta labda chakula, kipi ambacho utanunua? Hela nyingi utaweka wapi? Muulize tu. Sasa ndio tunasikia. Wewe utaweka wapi hela nyingi? Kwenye mavazi au kwenye vitabu? Kwa lazima uwekeze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sisemi kwa sababu kuna vitabu viko pale nyuma vya kwangu, lakini hata hivyo bado utakuta vitabu viko pale, lakini mchungaji wala hakuna. Lakini mimi niko hapa nilipo kwa sababu ya kusoma vitabu. Unakuwa una uwanja mpana sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo uwe tayari kufundishika. Kama ni mzee wa kanisa, kama una mchungaji wako anakuelekeza, sema hapana. Na mimi naambiaga wale ambao wanatufuatilia au viongozi wengine, usio ukathubutu kusema eti Mungu amekuambia, alafu mchungaji wako, Mungu hawezi kukuambia wewe kama hajamwambia mchungaji. Ila haipo. Hata ukikataa. Yaani kwamba Mungu akwambia habari za kanisani hapa, alafu hajamwambia mchungaji, huyo mchungaji sasa itakuwa ameshaondoka kwenye nafasi yake. Haiwezekani. Wachungaji nakosea? Hamna. Wewe unatoka huko Mungu amekuambia nini? Hata mkiniangalia kwa jicho hilo ndio hivyo.
Mungu hawezi kukuambia wewe kabla hajamwambia nani? Mchungaji. Hiyo na hata wachungaji wenyewe mkikataa potelea mbali, ndio nishasema. Usio katete Mungu amekwambia, hiyo ndio inaleta shida ndani ya nini? Ya makanisa. Mungu amekwambia nini? Na Mungu alikwambia ongea na mchungaji wako. Ongea na kwamba ili upate oda iende. Mungu atakwambia mambo yako ya kanisani, atamwambia mchungaji. Ukimya ukatawala siku ya kwanza, siku ya pili. Na mkianza hivyo ndio shida kubwa itatokea ndani na mgawanyiko. Hakuna maono juu ya maono. Mwenye maono peke yake pale ni mchungaji. Okay, labda niweke hivyo hawajanielewa vizuri. Nafikiri labda. Sasa wewe ni mwenyekiti wa kwaya. Si Mungu anakuambia Jumapili unasema mimi mwenyekiti wa kwaya, Mungu ameniambia leo twende tukahubiri mtaani Jumapili saa 3. Mchungaji anakuja, wanakwaya wako wapi? Mungu kawatuma. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo nataka tu kusema kwamba kugawa majukumu ni muhimu, lakini lazima mtu awe pia anafundishika.
Amen.
Yule ambaye kama kiongozi lazima ukubali kuwa mtu wa kufundishika, ndio utaweza. Lakini jambo la tatu kwenye unapotafuta, tafuta mtu ambaye ni committed. Yaani kama umegawa majukumu, huyo mtu lazima awe committed. Yaani kwa sababu committed, anayejitoa mwanga. Wapendwa, nao sisi wachungaji na sisi wote wasikilizana. Kosa kubwa na mambo mengi anakataa kwenda kwa sababu tumeweka watu ambao hawako committed. Yaani kile kitu kama sio cha kwake hana time nacho. Yaani anaona wewe ndio mchungaji, mimi sio mchungaji. Nije saa 1 ya nini? Niombe nifunge ya nini? Hayuko committed. Na ndio unampa mtu anakuambia nitafanya, lakini kama ule mzee wa kanisa ambao hayuko hapa. Ya baba barikiwe sana.
Amina.
Anakuambia nitafanya lakini hafanyi. Tayari hivyo una kiongozi wa mama, una kiongozi na wote hawana mzigo na kazi ya Mungu. Hayuko committed. Sasa hiyo ndio inatusababisha sisi tushindwe kusonga mbele. Mimi nakwambia, wanasema mtu mmoja, what committee cannot do, commitment can do. Kile ambacho committee, yani kamati au baraza haliwezi kufanya, basi mtu mwenye commitment, mwenye kujitoa mwanga anaweza akafanya. Wakati mmoja niliwaambia wazee wa kanisa miaka hiyo tunaanza huduma, mmoja yuko hapa, nikawaambia kwamba tunataka kufanya mkutano Biafra. Mnafahamu Biafra, ule uwanja wa Biafra? Waliofanya mkutano kwa ni watu kama 10 tu. Yeah, so wengi. Kwa hiyo nikawaambia tulikuwa milioni 1 na kitu. Wazee wa kanisa wakaniambia, bwana mchungaji, sisi huo mkutano wa milioni 10 sisi hatuko. Watu wenyewe tuko sio 40 wangapi, mnasema mkutano wa milioni 10 inatoka wapi? Basi nikamwambia nyie kaeni pembeni, mimi huo mkutano tutafanya. Kwa hiyo wakakaa kweli pembeni wazee wa kanisa. Wakasema okay. Lakini baadaye walipoona mambo yanaenda, nakumbuka wakati huo ule installation ya umeme peke yake, kuweka ule umeme pale Biafra pale ilikuwa 600,000. Yaani sio kwenda TANESCO kuna, yani kuweka umeme ufike kwa hizo 600,000. Alafu na milioni 1,200,000. Hiyo ni umeme tu. Bado jukwaa, bado waimbaji, bado si nini. Lakini wapendwa, nataka kuhakikishie ule mkutano ulifanyika. Kwa nini? Mimi nilikuwa commitment. Nilikuwa na commitment ya kufanya kile kitu. Nilifanya hiki ndio ambalo nilifanya ni jambo ambalo la ajabu ambalo hakuna aliyenielewa mpaka ilipofanikiwa. Nilipotangaza mkutano wa siku 35. Tulifanya mkutano hapa siku 35. Watu wenyewe ni wachache. Sasa inahitajika watu, kumbe tunapoenda siku ikaungua speaker ya kwanza, wananiangalia tu, ikaungua booster, zikawa zikaungua speaker 8. Tulipofika wiki ya pili, mke wangu akasema sasa hii bwana, kwa hapa hizi speaker 8 zimeungua, hapa mkutano umefanya nini? Hautaendelea. Kumbe naye alikuwa anaomba mkutano usiendelee, amechoka. Naona. Lakini cha ajabu tukaleta speaker zingine. Basi akanyosha mikono na akaniambia, bwana, mimi nilikuwa najua hutaendelea, lakini naona unaendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu mwenyewe alishasema, alikuwepo anasema.
Amina.
Hata angekuwa hapa ningesema. Kwa hiyo wewe fikiria mke wako mwenyewe, mama mchungaji anafikiria hii kazi, sababu sio rahisi. Wakati mwingine huko hapa watu wamechoka, mko wewe na mhubiri tu. Na yaani watu hata washirika wamefika mwisho. Kumbe na wewe atakuwa anaomba, lakini sasa nishaamua kwamba siku za 65 hakuna kuishia njiani.
Yes.
Ya Baba ibarikiwe sana.
Amina.
Wakati mmoja tulienda mahali kuna watu pale walikuwa wamefunga siku tatu, walikuwa wamefunga maombi ya siku tatu. Na tulienda mahali ambapo ilikuwa mpaka leo ulikuwepo, mchungaji alikuwepo, ni shahidi. Mpaka leo nimehudhuria hoteli nyingi nyingi za kitalii na hizi za nyota tano. Mpaka leo sijakutana na breakfast kama ile ilikuwa pale. Mpaka leo sijakutana. Hiyo breakfast ilikuwa ni hatari sana. Yaani kuanzia kule kuna supu ya kuku, kuna supu si ya ng'ombe, kuna uji wa ulezi, sijui kuna nini. Yaani meza ile kote, yaani kama ile yote kuna uji, kuna nini, kuna sausage. Haya, wale watu nasema wale watu walipoangalia wakaambiana wenyewe kama wale wakoma wanne wakaangalia wakaambia, bwana, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mjini lakini twende zetu kule kwa Washami. Kwa wakasema bwana, walisema hivi, nakumbuka na nukuu, wanasema bwana, mfungo upo kila siku, lakini hii breakfast tunaweza tusiipate tena maisha yetu yote. Wale watu walikula. Kwa nini? Hawana commitment. Mimi nisingekula, ningeangalia kwa macho. Nimefunga ile, kuna mifungo ya kawaida ambayo unafunga ambayo unaweza ukaamua wakati wowote, yaani ipo hiyo mifungo, si ndivyo wachungaji?
Ndio.
Lakini kuna ile kwamba hii nimeamua ni siku 24, ni siku 3, hiyo hamna kitu hapo itakutoa. Lakini wale fikiria washirika wao au watu wao wengine wao ambao wako nao kwenye maombi, wanaendelea kuomba huku, wanajua sisi sote tuko kwenye mfungo, lakini wenzako wana commitment. Wakati mmoja tulikuwa chuoni tunasoma, tukawa tunafunga kila Jumatano. Sasa hiyo ilikuwa sisi wengine unakuta unaamua sasa si mfungo wa pamoja, basi mimi nikawa na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wale ambao walienda kulegeza kidogo. Sasa kumbe tuko wengi tulikutana kule. Sasa mmoja alikuwa anakula nani chapati na ilikuwa na mahindi. Tukamuuliza mzee, vipi mbona hivi? Hapa mimi nakazia saumu. Wewe fikia mtu ndio hivyo ukitaka kujua hata sisi wachungaji wao tunasema matangazo. Ndio maana nilifika mahali nikasema hivi kanisani kwangu natangazaga mifungo. Nasema huu mfungo unaweza ukafunga au usifunge. Hiyo ipo. Kwa hiyo watu wote wanakuja. Kuna mifungo ambayo tunasema hii ni kufunga, kama hujafunga usifanye nini? Usije. Kwa sababu sasa wewe unashangaa kwenye maombi siku ya saba. Si ndivyo? Siku ya saba kwenye maombi. Mwenzako mpaka anarusha mateke. Wewe hata kuna nini?
Nyanyua mguu.
Unanywa mguu, huyu vipi bwana mwenzetu? Kumbe yeye kala chapati na mahindi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama tunajifunza kitu.
Yes.
Kwa hiyo nasema tu kwamba kwa sisi ambao ni viongozi kwenye hilo eneo, kama umegawa majukumu, awe committed kwamba yuko mtumishi mmoja wa Mungu, nafikiri mmemsikia, alikuwa yuko anahubiri madhabahuni, halafu mama yake akafariki, akasema kwamba mazishi yatasubiri mpaka amalize kuhubiri. Mzee mwenzako ingekuwa wewe ungefanya. Akaja akakuwa na mtoto wake wa pekee, alafu akasema itasubiri. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Yuko mchungaji mwingine Upare kule, wa mkutano ulikuwa unaendelea, mtoto akafa ndani, hajatangaza mtoto amekufa, mpaka mkutano ukaisha. Mkutano umeisha tu ndio akaanza kulia. Bonge fine. Utasema utanionaje? Lakini commitment.
Yeah.
Sasa mimi sikuambiwa ukafanya hivyo, ya kuambiwa changanya na hapo hapo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ya kuambiwa changanya na jamani? Na ya kwako. Sawa, kwa hiyo nataka kusema ninapoenda kumaliza, niseme mambo machache. Muda wetu hautatosha kuzungumza, unaweza kutafuta kitabu, lakini niruke sana. Nikuoneshe kidogo mambo nani atakusaidia kugawa au kukasimisha madaraka. Hii ni muhimu sana. Kama hii ni muhimu sana. Mambo unapokasimisha madaraka, haya mambo yaangalie kwa bidii. Jambo la kwanza, lazima ujue mambo ya kukasimisha. Lazima ujue kwamba ninakasimisha kitu gani. Kama usema huwezi kukasimisha uongozi wako, lazima wewe uwe kiongozi, wewe ukasimisha kwamba uongozi wako, maana yake wewe ni mchungaji. Kwa hiyo lazima ujue unakasimisha nini. Kama kasema labda kwa wamama, labda tunaweza kuzungumza kwenye wamama, huwezi kukasimisha kwa mfano kwamba mtu sawa mke. Nilikuwa sana na Bitito, ukiwa mjakazi anaweza akawa ukamfanya kuwa mke wako, anachukua ile andiko la nani? La Agano la Kale la kina Ibrahimu la kina nani, lakini huwezi kukasimisha hiyo nafasi. Kwa lazima ujue mambo ya kukasimisha. Lakini jambo lingine la pili, angalia nguvu ya kutimizwa kwa malengo ndani ya watendakazi wako. Angalia nguvu ya kutimizwa kwa malengo kwa ndani ya watendakazi. Kwa lazima ukasimishe madaraka kwa watu sahihi. Yaani sio mtu tu kwa sababu inahitajika jukumu lifanyike. Kwa mfano mimi juzi nimekasimisha madaraka kwa mtu achukue video na kuja kukuta kwamba hiyo video haipo kwa sababu hakuwa sahihi. Japokuwa wakati mwingine kwa sababu ya uhaba inabidi utumie kile kilichopo. Lakini kama una watu sahihi, kwa mfano kama labda kanisani kwako una mhasibu ndani ya kanisa, huyo ndio atakuwa awe nani? Mhasibu wa kanisa. Si tuko pamoja?
Yes.
Kwa ile nguvu unatafuta, unaangalia nani anaweza kitu gani. Una mwandishi wa habari ndani ya kanisa, huyo ndio atakuwa yuko kwenye media department kwa sababu ana nguvu katika hilo eneo. Kwa hiyo ni ya muhimu sana kuzingatia. Lakini jambo lingine, elezea matokeo yanayotarajiwa. Elezea matokeo yanayotarajiwa, kwamba unapogawa yale majukumu unategemea matokeo gani? Nini unataka kitokee? Nisikilize vizuri. Kwa mfano, umegawa majukumu kwa kiongozi wa kwaya, unategemea nini? Labda niulize, samahani wachungaji mnisaidie. Umempa kiongozi wa kwaya, ni mwenyekiti wa kwaya, unategemea nini? Mchungaji mmoja, nini unategemea kwa mwenyekiti wa kwaya? Tuhubiri wote wachungaji,
Nataka kuona tu maendeleo ya hiyo kwaya. Kuona maendeleo mazuri.
maendeleo ya hiyo kwaya. Kwa mfano
Hatua, yaani kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mfano kama pale alipoanzia ilikuwa labda hawajawa na nyimbo mzuri, wameshakuwa na nyimbo na rekodi na vitu vizuri vya kukuza hata watu ndani ya kanisa. Hamasa.
Yeah, umejibu vizuri askofu. Fikiria una kiongozi wa kwaya miaka mitatu, wimbo mmoja, hawana sare, hawajarekodi. Hatuna watu kama hao. Si wapo? Mimi nakufukuza. Si wataniwa kwa sababu sasa hapo hamna kitu hapa, hamna hapo. Kwamba sasa hapo ni kiongozi wa kwaya unaanza kutegemea. Unaona wamerekodi wimbo wa kwanza, wamerekodi album, wana sare ya kwaya, wana hiki, wana, lakini wewe una kiongozi hakuna chochote. Matarajio gani unategemea? Hamna. Nilienda mahali alikuwa ni mwenyekiti wa mama ndani ya kanisa, mwenyekiti wa mama. Yule mwenyekiti wa mama, kupitia mwenyekiti wa mama, yaani ile idara ya wamama, wakamjengea mchungaji nyumba ya milioni 100 wa mama, wakamnunulia gari la kisasa. Jiulize kanisani kwako una mwenyekiti wa mama au kanisani kwangu, yaani hata mchango tu wa kununua socks haipo. Kwa mfano, unanipata vizuri? Kwa hiyo yale matarajio Yanakuwa hayapo, lakini unategemea wamama kwa kanisani. Kama kiongozi akiwa mzuri wa mama, utakuta kuna senta za wanawake, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki wa mama, sababu wamama ni jeshi kubwa.
Ndio.
Sasa kama mwenyekiti wa mama, kwa hiyo kwa sababu umekasimisha, si wewe mchungaji hutaweza kuja kwa mama kule.
Yeah.
Yuko mtu ambaye anafanya wa baba, yuko mtu, una vijana. Haya, una mwenyekiti wa vijana yupo tu, mwenyekiti wa vijana anafurahi kuitwa jina la mwenyekiti wa vijana. Hakuna ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, hakuna. Lakini kama akiwa active, utashangaa mambo yanatokea. Ndio hiki tunasema unategemea nini kwa yule ambaye umempa hilo jukumu.
Yeah.
Tuko pamoja jamani?
Amina.
Kwa lazima kwamba matokeo ndio nataka upime na kuangalia viongozi kama wanavyoendelea, matokeo yakoje? Je, kuna matokeo? Lakini sio tu unategemea kwa mzee wa kanisa. Sio mzee, nimeangalia mimi si hapa, nashukuru Mungu wanajitahidi. Mzee wa kanisa ni mzee wa kanisa tu, kwamba anasoma matangazo kwenye makanisa mengi nilipoangalia, yeye anasoma matangazo. Akimaliza matangazo yake anarudi tena Jumapili kutafuta daftari la matangazo liko wapi. Lakini mzee wa kanisa ni msaidizi wa mchungaji, hatembelei wagonjwa, hafanyi hiki, hakuna yale matokeo yako. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama viongozi kuweza kutambua hilo kwamba unapomweka kwa unategemea. Lakini jambo lingine, toa rasilimali zinazohitajika na weka mipaka ya mamlaka. Kama ningekuwa naandika hiyo ningeweka nyota.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba toa rasilimali zinazohitajika na weka mipaka ya mamlaka. Kwamba sasa unataka mtu labda kama huyu wa media, alafu hujampa kamera, unataka nini? Hujampa rasilimali.
Mm.
Unataka praise team hiyo nzuri, haujanunua drums, hauna vyombo. Sasa wao watafanyaje? Hujatoa rasilimali ambazo, lakini toa mipaka. La Bwana barikiwe sana.
Amina.
Naomba wachungaji mnisikize hapa vizuri.
Yes.
Toa mipaka kwamba mzee wa kanisa anaishia wapi? Mchungaji msaidizi anaishia wapi? Yaani sio kwamba mchungaji msaidizi sasa ndio naye ni mchungaji kwamba anataka kila kitu, haki zote. Kuna mahali nilienda mipaka ikavukwa, washirika wakamnunulia mchungaji msaidizi gari kabla mchungaji kiongozi, na hilo kanisa likafanya nini? Mchungaji Luka hapo inakuwaje? Hapo ndo unasema jamani, hawa hakuwa tunamlaumu tu mfalme Sauli. Yaani wakampa Daudi makumi elfu, halafu wakampa Sauli, kwani ilibidi akimbie miaka 7.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwamba hiki hapa utafanya, hiki hapa ufanye. Wakati mmoja nilikutana na rafiki yangu kule Zambia. Alikuwa mwenyekiti, sio huyu, alikuwa ni mzee wa kanisa na alikuwa pia anaongoza vijana na alikuwa anahubiri. Kilichotokea, mchungaji tuko naye Marekani, yaani ananielezea tuko pamoja Marekani. Yule kijana kaanza kukusanya mafungu ya 10. Anakusanya mafungu. Sasa mchungaji, yaani mafungu ya 10 hayaji, kumbe yuko mtu pale katikati anasema na mimi ni Mlawi. Bwana Yesu, kwa mipaka iko, mipaka hiyo nasema ni muhimu kwamba wewe ufiki hapa. Na wengi kwa kukosa mipaka hapo ndio wanaharibu, especially wale viongozi ambao wako chini yetu wanaharibu. Na jambo la tano, weka namna bora ya mawasiliano. Weka namna bora ya mawasiliano. Jambo abarikiwe sana.
Amen.
Weka namna bora ya mawasiliano. Kwamba sio kwamba umeshagawa majukumu alafu yule ambaye umemgawa majukumu hawezi kwa siku, yaani lazima kuwepo na mawasiliano. Jambo abarikiwe sana.
Amen.
Lazima kuwepo na mawasiliano. Yuko kule mwe anakuja, acha tu anakuja. Lazima kuwa namna bora ya mawasiliano. Jambo abarikiwe sana.
Amen.
Mnanipata wachungaji?
Yes.
Kama nini kinaendelea? Mchungaji, nimefikia hapa, nimekwama hapa, nafanya hivi, nafanya hivi. Mawasiliano. Kwa sababu mawasiliano hayapo, mtu anaweza akafanya mambo yake ambayo wewe haujamwambia ayafanye. Kwa hiyo yaani hawezi kufikia. Na sisi viongozi tuwe tayari kufikiwa. Yaani mawasiliano, hata kama uko mbali, lakini mawasiliano kama kiongozi. Hiyo jambo la muhimu sana. Na jambo la tano, la sita, ruhusu watu kufanya makosa.
Kama kweli unataka, na sifa kubwa ya kiongozi ni kugawa madaraka na kutengeneza viongozi. Naomba niseme sentensi hii. Kama leo hii mimi Nengala nikiondoka hapa, alafu hii kazi ikafa, kuna mambo mawili: aidha Mungu alikuwa hajaniita au sijatengeneza watu ambao watachukua nafasi yangu pale ambapo mimi sipo. Tuko pamoja?
Yeah.
Unapotaka kutazama viongozi, kwa mfano mimi nashukuru Mungu najaribu kwenye hilo, sijafika sana, lakini kwamba ina maana leo hii hata kama mimi sipo, kuna watu wazee wa kanisa na watu wengine watahubiri na watu watakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu hata wakati mimi na kuwepo, wakati mwingine nahubiri, nipo nasikiliza, wanajua, lakini kuna mtu ambaye anampa mtu ahubiri, alafu ni siku ya mchungaji hayupo. Hiyo hutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima hilo jambo la weka na ruhusu watu kufanya makosa, hawatafanya vizuri mwanzoni, kwa sababu hakuna mtu anainuka tu moja kwa moja. Mimi nilipoanza kuhubiri nilikuwa nchini Uganda, nikaenda kuhubiri nchini Uganda, nikaenda kuhubiri. Mimi hiyo siku mpaka waliniita mchungaji haleluya. Kwa sababu usifanye mchezo. Vitu vyote, yani umeshasoma maandiko yako vyote umeshamaliza, utafanyaje? Mimi nilikuwa nasema tu haleluya, nakimbia haleluya, haleluya. Sio kwamba haleluya, ni kwamba sina kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turuhusu watu kufanya makosa ili kuweza kuwasaidia, lakini wakati mwingine, jambo la saba, kuwa mvumilivu. Yaani hata Roma haijajengwa kwa siku moja. Tuko pamoja jamani? Haijajengwa siku moja, ilijengwa taratibu. Wale watu unawaandaa wanaenda taratibu taratibu, wanafika wanakuwa watu perfect. Na jambo la mwisho, niruhusu kama kuna swali, fuatilia na kuuliza juu ya mrejesho. Fuatilia. Wakati mwingine tuna kwamba umempea mtu majukumu, sasa taka mrejesho kwamba tulikupatia ufanye moja mbili tatu, mrejesho wake uko vipi, inaendeleaje hiyo project? Na kumalizia nikupe sasa swali, wale watu wanaokaa kule nchi za nje wanaitwa diaspora, wanatuma hela kwa ndugu zao. Baba mdogo, mjomba, kaka, nijengee nyumba nzuri, tuma hela, anatuma hela, anatuma hela, afuatilii. Wengi wanafika, sio nyumba hamna, hata kiwanja hakipo, lakini picha alikuwa anatumiwa picha, lakini hajafuatilia kwamba nini kaendelea. Nimejaribu kufungua biashara kadhaa kwa sababu ya kutokufuatilia, unakuta ile biashara ishakufa siku nyingi. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoweka kitu aidha kwenye biashara, kwenye chochote, fuatilia. Na Mungu alibariki neno lake. Kama kuna mtu ana swali labda, alafu tumalize kwa hapa, alafu tusubiri kuingia kwenye session nyingine. Kuna mtu mwenye swali? Karibu swali au nyongeza, sababu tunafundishana. Karibu Baba Askofu, naomba mpatie.
Kuna microphone.
Ya, sawa.
Mwalimu, mimi nakushukuru. Nilikuwa nataka kuongezea sehemu ile ya kukasimisha madaraka. Kitu kingine ambacho tunafanya makosa makubwa wachungaji, umekigusia kwenye eneo la elimu, eneo la fedha. Lakini kuna kitu kingine mwalimu, tunafanya makosa kuwapa watu ambao tumekuwa nao muda mrefu, yaani wakati umeanza huduma, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa huyu mtu toka nimekuwa naye hana huo wito kwenye hicho eneo, kwenye hilo eneo ambalo nataka umpe, lakini kwa sababu aidha ya kuogopa kwamba mtu nimekaa naye muda mrefu, nisipompa nikampa mtu mwingine ambayo nimeona ndani yake kuna kitu cha kuweza kusaidia huduma iweze kukua, unamchagua hivyo hivyo.
Matokeo yake yule mtu, kwa sababu ile ndo hali yake, yuko vile vile tu. Kila ukijaribu kumtia moyo, bwana, angalia wewe ndio hivi, tumeanza huduma pamoja, sasa hiyo kazi nimekupa ili utusaidie kwenye eneo.